Ajili ya kanisa la Kisinodi, umoja, ushiriki na utume. Madhama Askofu wetu mkuu Protas Rugambwa wa Jimbo Kuu la Tabora, Mheshimiwa sana mgeni rasmi uliyetufikia, katibu wa UWT, viongozi wa serikali, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge wetu pamoja na katibu wa UWT mkoa wetu wa Tabora, mapadre, watawa, ndugu zangu, uongozi wa vijana VIWAWA katika Jimbo Kuu la Tabora, na wote ambao mko nasi wenye mapenzi mema. Ni nafasi ya kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametujalia katika siku hii ya leo, na hasa ninapoangalia vijana wa leo, afadhali mkumbuke kwamba na mimi nilikuwa kijana. Kwa hivyo mimi ni kijana wa zamani nikifuatiwa na Mwadhama na wengine ambao wanatukaribia karibia. Humo mnamopita katika makuzi yenu, na sisi tulipita humo, na la msingi tumeelezwa na mgeni wetu rasmi ni kuhakikisha kwamba hukati tamaa katika kupambana na yale yanayokusibu, lakini kuwa jasiri na mwadilifu katika kutafuta mafumbuzi yayo yanayokusibu ili uweze ukasonge mbele, na kwamba ni vema kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Na hilo ndilo ambalo nimelifanya, ambalo na wengine wanaowatangulieni katika umri wamefanya, na hususan alivyotuhusia huyu mgeni wetu rasmi. Si mnajua alikuwa Miss Tanzania. Sasa alipita mwingi, hakufika tu kwa sababu alikuwa amezaliwa mweupe. Ilibidi apambane, ilibidi ajifunze mbinu, ilibidi apate maelekezi na mashauri, na akaweza kufika hapo. Lakini zaidi sana amesema ukiwa shule ni lazima ufanye bidii. Yeye amesoma na alikuwa na mheshimiwa sana Bwana Nicholas Ngasa ambaye ni mbunge wetu, tena wamekaa pamoja nao. Kwa hivyo wanatuonyesha kwamba maisha hayaji tu kwa bahati nasibu, ni lazima uyajenge, uyaunde, lazima ujibidishe, usome mazingira, upate ushauri kutoka kwa wengine. Na ndio maana tuwakutanisha kama vijana wa jimbo letu kuu la Tabora katika mkusanyiko huu ambao tunauhitimisha sasa. Kwa hivi tunajifunza kutoka kwa wengine, wamepita vipi, wamevuka vipi viunzi ambavyo vilikuwa vinawakabili. Kwa hivi ndugu zangu wapendwa wetu, ni vema mkazingatia yale ambayo mmehusiwa katika siku hii ya leo. Nilipokwenda Poland mwaka 2018, nilipita pale ambapo alizaliwa na kukulia Papa Yohane Paulo wa Pili, ambaye sasa hivi ni mtakatifu. Na utakatifu hauji kwa kudra, ni lazima vile vile utafute.
Sasa katika nyumba yake ilikuwa karibu na kanisa, na dirisha alipokuwa anaishi lilikuwa linashabihiana na dirisha la kanisa, na kupitia madirisha hayo mawili aliweza kuona saa ukutani. Baada ya kuwa ameanza kupata akili kufunguka na kufunguka, na walikuwa wameandika kwenye saa ile kwamba time, muda unapita lakini umilele unasubiria. Time passes, eternity awaits. Muda unapita lakini umilele unasubiria. Na sisi katika maisha yetu tunapita, tuko safarini. Tunaanza katika udogo wetu, tunakuja, tunakuwa watoto, vijana, tunaanza kuchanua, tunakuwa watu wazima. Lakini katika utu uzima kuna mambo mengi ambayo tunapitia, lakini hatimaye ni kuuhama ulimwengu huu. Sasa swali msingi kabisa la kujiuliza katika mapito hayo, wewe unataka kuwa mtu wa namna gani? Na ukipata fununu ya matamanio yako, unatafuta njia sasa za kuweza kufikia yale matamanio yako unayokuwa nayo. Na tamanio moja kubwa kabisa kwa kila Mkristo na bila shaka hata watu wengine ni kwamba siku moja tuweze kushiriki uzima wa kimungu. Hiyo ndio lengo na ndio lengo mahususi tunalokuwa nalo. Sasa unafikia huko mbinguni wewe ukiwa mtu wa namna gani? Ukiwa katika hali gani? Nini utakachokiachia kizazi kijacho kati ambacho ni kumbukizi kwako baada ya kuwa umepita katika ulimwengu huu? Huyu Yohane Paulo wa Papa wakati ule akiwa anakuwa alikuwa anaita Karoli Wojtyla, aliyaona yote hayo. Alikuwa mtoto, akawa mwanafunzi, akaendelea. Alikuwa vitani, akapoteza wazazi wake wote akiwa hajafikia miaka 22. Mama yake alikufa akiwa na miaka 9. Kaka yake ambaye alikuwa ni daktari alikufa akiwa na miaka hajafika miaka 20, na baba yake mzazi ambaye alikuwa ni askari luteni katika jeshi la Polandi alikufa wakati ndiyo tu anaanza mwaka wa kwanza chuo kikuu akiwa na umri wa miaka 21. Baba yake akafa. Hajakaa sawa, vita ikaanza mwaka huo wa kwanza alipokuwa chuo kikuu, mwaka 1939 ndiyo ilikuwa vita ya pili ikapigwa. Sasa ilikuwa ni mazingira magumu kweli. Hakuweza kuendelea na masomo yake, kwanza chuo kilifungwa, alafu kama angezubazubaa angaliweza kukamatwa na kupelekwa kwenye suluba mbalimbali ambazo zilipekea wengi wa taifa lake kuweza kuuawa kikatili kabisa na kuchomwa moto au kuwekwa kwenye visima vya hewa chafu ambapo mtu alikufa kwa kushindwa kupumua. Akaenda kufanya kazi kwenye kiwanda cha kuchakata nadhani chemicals, kuchakata madawa, kutengeneza madawa. Alafu akawa vile vile anafanya kazi kwenye kiwanda cha kupasua mawe kule Itaga kule Ifucha, mmeona mawe tuliyopasua kwa ajili ya kujenga lile. Basi alikuwa anapiga nyundo. Mshakaamua kutunga mashairi ya mlio wa nyundo katika kupasua miamba ile unalia namna gani, na akawa anawaimbisha au anaigiza na wafungwa wenzie saa za jioni, akiwaburudisha ili waondokane na yale mawazo kwamba wako katika suruba kubwa za namna hiyo. Mungu bariki. Siku moja Kardinali alikuwa amekwenda kutembelea chuo kikuu, basi akapewa aandike hotuba ya kumkaribisha askofu mkuu wake ambaye alikuwa ni kardinali, alikuwa anaitwa Sapieha. Basi alipo akaandika hotuba ile ya kusoma mbele ya kardinali. Kardinali akavutiwa na hotuba ile, akamuuliza mkuu wake wa shule, je, huyu kijana anasomea nini hapa chuo kikuu? Anasoma masomo gani? Sasa anasoma masomo ya fasihi ya lugha ya Kipolish. Anasema kwa nini hakusoma teolojia? Sasa maongozi ya Mungu yako hivi. Wakati vita ile ilipozuka kwenye miaka 1943, 44, akaamua kujiunga na masomo ya falsafa na teolojia akiwa ni mfanyakazi. Jioni, usiku anakwenda kule uaskofuni, anajifunza, anasomeshwa na wataalamu, mapadre na nini, alafu mchana anakwenda kuendelea na kazi yake. Vita ilipokwisha, akaenda akahamia rasmi kabisa kule uaskofuni, na muda si muda akaonekana ni mwanafunzi wa kufaa na akawa amepewa daraja la upadre nadhani mwaka 48, na huyo askofu wake aliona kwamba ana uwezo mzuri sana, akampeleka mara moja Roma kwenda kusoma, na baadaye alipomaliza masomo akarudi jimboni mwake, akapewa kazi ya kulea wanafunzi waliokuwa wanasoma chuo kikuu. Miaka 10 baadaye akawa amechaguliwa kuwa naibu askofu wa hapo Krakow, na hajakaa vizuri. Basi baadaye wakati wa mtaguso wa kwanza wa pili wa Vatikani mwaka 62 na kuendelea, akachaguliwa miongoni mwa maaskofu wa Poland, yeye akiwa ni mtaalamu wa teolojia, akawa kwenye vikao hivyo vya mtaguso wa pili. Basi baadaye akawa ni askofu mkuu wa Krakow, na halafu nadhani ni 67 akawa amechaguliwa kuwa kardinali, na katika kazi yake mojawapo alikuwa ni mshauri vile vile wa Papa Paulo wa sita, na hivi akajenga nani yake haiba yake hivyo mpaka mwaka wa 1978. Hiyo namba 8 unaona ilivyomfuata. 78 akachaguliwa kuwa papa, na alipokuwa papa alituambia sisi sote, mfungue milango yenu kwa Kristo. Ndio mwaliko aliyeutoa kwetu. Nachotaka kusema ni kwamba hakuna kitu kinachokuja kwa ulaini. Ni lazima kuna madhira fulani unayapata katika safari, lakini usikate tamaa. Kwa hiyo ni lazima kudumu katika nia njema na kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Na yeye wakati anapokuwa padre na papa alijikabidhi kwa Mama Bikira Maria ili amsaidie katika nawe mwombezi wake. Ndiyo kauli mbiu aliyokuwa nayo. Kwa hivi ndugu zangu, kila mmoja anaweza kujitengenezea kauli mbiu, anataka kuwa mtu wa namna gani na chini ya uongozi na uangalizi wa nane. Nipende basi kuwashukuruni kwanza kabisa kwa mkutano huu ambao umeisha, mkusanyiko huu ambao mmekuwa nao. Nimshukuru kipekee zaidi uongozi kwanza wa vijana katika jimbo letu hili la Tabora. Nimshukuru kipekee zaidi mwezeshaji wetu na mgeni rasmi aliyetufikia pamoja na uongozi mzima wa serikali, kwa sababu pasipo kusaidiana na kushirikiana hatuwezi kufika mbali. Ni lazima tuitii serikali iliyo madarakani inapotuongoza katika njia ambayo inaelekeza na tuelekeza kuishi katika maelewano na masikilizano katika shughuli mbalimbali tunazozifanya. Na hivi tunashukuru kwamba tunapokuwa na jambo letu tukiwashirikisha uongozi wa serikali, walio serikalini wanakuja mara moja kutusaidia. Na kushukuru sana kwa maneno mazuri yenye busara na hekima ambayo umetushirikisha katika mchana wa leo. Sasa sisi tulitimiza lile tuliloliweza katika kipindi hiki ambacho Mwenyezi Mungu alituazima na mama kanisa akatushirikisha kuweza kuliongoza jimbo hili la Tabora, jimbo kuu hili la Tabora. Najua mimi nimekaa katika majimbo mawili, lakini daima mara ya kwanza nilipochaguliwa kwenda Kigoma, basi nimkuta askofu wangu amesha lala, ameshazikwa. Nilishiriki maziko yake, na miezi mitatu baadaye nikaitwa kwenda kuwa kule Kigoma askofu. Bahati mbaya sikumkuta akingali hai. Nilipoambiwa nitoke Kigoma nije Tabora, hali kadhalika nikakuta aliyekuwa askofu wangu ambaye nilikuwa nimefanya kazi naye nikiwa Tabora kabla ya kwenda Kigoma, naye alikuwa amesha enda mbele za haki. Kwa hivi sikupata mtu wa kunionyesha umoja wa vijana wa Tabora au kule Kigoma ulikuwa unafananaje. Wakati mwingine nasema nadhani wale ambao wanakuta maaskofu walio madarakani wapo bado, wakati wanapokuja kuchukua nafasi zao wana bahati zaidi. Baba Kardinali, hii ni hazina yako ulionayo katika nafsi za vijana hawa na wote tuliopo, nikutakie heri na baraka katika utume wako. Asanteni sana vijana, moyo mkuu. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu na mama wa kanisa, lakini pamoja na Mtakatifu Margaret Maria Alacoque, ambapo mnahitimisha, mmekuja hapa kwa siku tatu na sasa leo mnahitimisha maongezi yenu na mkutano huu ambao unahitimishwa. Asanteni sana. Mungu akipenda tutaonana.
Asante sana. Makofi hayatoshi.